Ni vizuri nieleze watu wa Kenya, tuache siasa duni na porojo ndogo ndogo. Wale watu wanajaribu kutueleza ati they are telling us we must prove that this transaction between Kenya and the international oil companies is above board. Hiyo transaction tumefanya imesort out mambo matatu. Ya kwanza, imesort out matatizo ya supply. Sasa hakuna petrol station yenye haina mafuta, number one. Number two, imesort out problem ya madola. Walikuwa wanahangaika kampuni kutafuta dola kutoka benki hii ati benki hii ati benki ile, kwa sababu hakukuwa na mpango ya sawasawa. Serikali ya Kenya tumefanya MOU ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kupata kununua mafuta, kampuni zetu ziweze kununua kwa pesa ya Kenya badala ya kutafuta madola. Today, all oil companies, oil marketing companies in Kenya, they buy fuel, they buy petroleum products in Kenya shillings. Something that never happened and they was never imagined. Na jambo la tatu ni kwamba ile transaction tumefanya na Saudia na UAE, leo watu ya Uganda, watu ya Tanzania, watu wa Rwanda ndio wanaenda kutafuta ile sisi tayari tuko naye, because our transaction was the best. Every country today is looking for the transaction similar to the one that we have.